Moja kati ya kitu ambacho waga nakiamini, waga naamini katika mtu kufanya kile kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu bila kujali kwamba watu wengine wanakichukulia vipi. Ila mtazamaji wangu, wewe sijawahi kujua ni kitu gani waga unakiamini wewe kama wewe. Mimi naamini katika kufanya kazi, na ili mradi ile kazi ambayo unaifanya inampendeza Mwenyezi Mungu na inakuingizia wewe kipato. Kwa hiyo utaweza kuniwekea kwenye comment section ni kitu gani waga unakiamini. Bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, kazi yetu waga ni ile ile tukuweza kuunlock information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Najua kila mtu ana kiu ya kujua kwamba mwendelezo wa usajili wa Samatta pale katika klabu ya Aston Villa umekaa vipi. Bana, ikumbuke kwamba Samatta mwishoni mwa wiki iliyopita tulipata taarifa ambayo ni rasmi kwamba tayari Samatta kashaanza zile taratibu zote za kusainiwa katika klabu ya Aston Villa na kashaaga kule Genk. Moja kati ya vyanzo ambavyo vinaeleweka na kuaminika kilidai kwamba Samatta tayari kasha saini mkataba, na baada ya kusaini mkataba tayari ishu zote, vipimo vya kiafya na nini, kila kitu kishaenda sawa ili Samatta aanze kukichapa katika klabu ya Aston Villa. Lakini this time around Samatta kuna kakitu kadonyo tu ambako bado kanamkwamisha mzee baba asianze kukichapa katika klabu hiyo ya Aston Villa. Inasemekana imethibitishwa kwamba Samatta yupo katika mji wa Birmingham ambapo inapatikana hii klabu ya Aston Villa. Lakini licha kwamba Samatta kule kashaga na kashaingia Aston Villa, this time around Samatta ameweza kututhibitishia kwamba kilichobaki kuhusiana na usajili wake ni yeye kupewa kibali cha kazi. Na taarifa hiyo ilitolewa na Samatta kupitia kwa Shafi Dauda. Shafi Dauda ambaye amekuwa ni mtu wa karibu sana na mambo ya Samatta, most especially kuhusiana na mikataba tofauti tofauti ambayo amekuwa akisaini ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Shafi Dauda amekuwa ni mtu ambaye anahusika katika michongo mizima, kwa hiyo ndo mtu ambaye ameunlock na kudai kwamba kitu ambacho kinamsimamisha mzee baba katika ufanyaji wa kazi kwa sasa kupitia klabu hiyo ya Aston Villa na tuanze kumuona kwenye kioo akikichafua ni kutokana na kwamba Mbwana Ali Samatta bado hajapata kibali cha kufanya kazi katika jumuiya ya bara la Ulaya, na inasemekana inakuwa sio kitu rahisi kwa mtu ambaye yuko nje ya jumuiya ya bara la Ulaya kuweza kukichapa au kuweza kufanya kazi bila kupata kibali hicho, na hicho kibali hakipatikani kirahisi kama wabongo wengi ambavyo tumekuwa tukifikiria kwamba baada ya Samatta kusainiwa tu Aston Villa tutamuona akianza kazi mara moja. La hasha, mpaka apate kwanza hicho kibali ambacho mtu mzima Shafi Dauda amesema kitamchukua kidogo muda, japo inabidi tu wavumilivu. Lakini baada ya hapo, baada ya kibali hicho kumaliza kupatikana, Samatta ataanza kukichafua rasmi katika nyasi za pale Aston Villa, na huenda tukaja tukaona mafanikio yanakuwa makubwa ya nyota huyu Mbwana Ali Samatta. Ikumbuke kabisa Mbwana Ali Samatta ni kijana ambaye alitokea hapa Tanzania, baadaye alisainiwa katika klabu ya TP Mazembe iliyoko nchini Kongo. Baada ya kukichapa katika klabu ya TP Mazembe, Genk waliona sio kesi, kwa nini wasimchukue kijana mwenye kipaji cha tofauti kutokea katika mbuga za Tanzania na kumpeleka huko. Baada ya kwenda kukichapa katika Genk, amewapatia mafanikio makubwa Genk na mashabiki wake wa Genk. Ameondoka kipindi ambacho bado wanamuhitaji, lakini ndio hivyo, ni mipango ya Samatta imekamilika na mipango ya Mwenyezi Mungu ya kumtaka yeye akakichape katika klabu ya Aston Villa. Kwa hiyo baada ya kibali cha kazi kupatikana kwa Mbwana Ali Samatta, majukumu mengine yaliyokuwa yanahitajika tayari yashakamilika. Huenda tutamuona muda si mrefu Samatta akianza kukichafua katika klabu ya Aston Villa. Utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.